Serikali ya Afrika Kusini imemzuia Rais Omar al-Bashir wa Sudani kuondoka nchini humo wakati mahakimu wa ngazi za juu wa nchi hiyo wakikutana kwa dharura kuangalia hatua za kumchukulia kiongozi huyo. Bashir amezuiwa kuondoka Afrika Kusini ikiwa ni utekelezaji wa ombi lililotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Makosa ya Jinai ICC ya kutaka nchi hiyo kumkamata Bashir. Mahakama hiyo inamtuhumu rais huyo wa Sudani kuhusika na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini mwake. Bashir yuko nchini Afrika Kusini kuhudhuria mkutano wa viongozi wa nchi za Afrika. Mada kuu katika mkutano huo ni mgogoro wa kisiasa unaoendelea nchini Burundi. Burundi imejikuta katika mgogoro wa kisiasa baada ya Rais Pierre Nkurunziza wa nchi hiyo kutangaza nia kugombea urais kwa awamu ya tatu. Na watu kadhaa wamekufa huko Lamu nchini Kenya na wengine kujeruhiwa baada ya wapiganaji wa kikundi cha Al-Shabaab cha nchini Somalia kufanya shambulio katika kambi moja ya kijeshi iliyoko kwenye eneo hilo. Miongoni mwa watu waliokufa katika shambulio hilo la kigaidi ni pamoja na wapiganaji 11 wa kikundi hicho cha Al-Shabaab pamoja na askari wawili wa jeshi la Kenya. Shambulio hilo limezua hali ya wasiwasi nchini Kenya wa kutokea kwa mashambulio mengine kutoka kwa Al-Shabaab.